E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration na leo bwana nimekuletea ujenzi wa upauaji wa gharama nafuu. Na mara nyingi ama watu wengi wamekuwa wakiogopa upauaji wa namna hii, yani upauaji ambao bati linakuwa lipo kwa ndani alafu tofali linatokeza mpaka juu, kwa maana kwa jina la kiufundi linaitwa open roof. Sasa ni ujenzi ambao watu wengi wanauogopa kutokana unakuwa unapitisha maji, kwa wadau wengi wanadai hivyo. Sasa leo nimekuletea njia mbadala ambayo inaweza ukafanya ili uweze kuavoid maji kuingia ndani. Ukiangalia huo ukuta ni ukuta ambao ni tofali, lakini tumepiga plasta na hiyo plasta inachanganywa na kitu kimoja ambacho kinaitwa waterproof. Kuna vifuko fulani vya waterproof ambavyo vinauzwa, kipakiti kimoja kinauzwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunashauri ukiwa unapiga plasta ya kuta za ndani ununue waterproof uchanganye kwenye simenti yako. Lakini pia hapo sio kusema ndo tumemaliza, kuna finishing ambayo inakuja gundi ya plastiki ambayo inapakwa humo kwenye kuta zote ili maji yaweze kuteleza zaidi. So unakuwa umeavoid moja kwa moja maji kuingia ndani, na huo unauona ni mfereji ambao unapitisha maji unatoa kwenye bomba la nje ambalo ni hilo hapo. So ni ujenzi rahisi, tusiogope. Kikubwa ni kufata kanuni za ujenzi. Hilo ndo bomba ambalo litakalokuwa linatoa maji yetu. Napatikana kwa simu namba 0659877756. Narudia tena, tusiogope tukifata kanuni za ujenzi huu. Yao yao.